Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Kitabu Kashfu Shubuhat wa ghaira dhalika min al-ayat. Jazakallahu khairan. Alipokuwa akistadil muallif rahimahullah ta'ala kuhusiana na wale washirikina wa zama zile walikubali tauhid rububia, na dalili ni hizi aya ambazo amezitaja hapa juu ya kukiri kwao tauhidi ar-rububia. Qala rahimahullah, fa idha tahaqqaqta, ikiwa wewe unaisoma kitabu hiki umethibitisha annahum muqirrun, kwamba wale washirikina ni wenye kukubali bihadha, kwa hili, walam yudkhilhum fi tauhid, lakini kukiri kwao jambo hili halikuwaingiza katika tauhid. Walikiri rububia, lakini hawakuitwa muwahidun, hawakuwa katika tauhid alladhi da'ahum ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tauhidi ambayo aliwaita kwa tauhidi hiyo kuelekea huko Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ukilithibitisha hilo, kwa maana kwamba walikuwa wanakubali lakini wamekufa sio muwahidun, ukalithibitisha. Waarafta, na ukafahamu wewe, anna at-tauhid alladhi jahaduhu, kwamba tauhidi ambayo walipinga huwa tauhidul ibada, ni tauhidi ya ibada ambayo ni tauhidu al-uluhiyya alladhi yusammihi al-mushrikuna fi zamanina al-i'tiqad, ambayo washirikina wa zama zetu, nasema Sheikh Muhammad Abdul Wahhab katika zama zake mwaka 1100 na kitu 300 wakiita itiqad, kama kanu yad'una Allah subhanahu laylan wa nahara, kama ambavyo walikuwa wakimuomba Allah subhana usiku na mchana. Waliipinga tauhidu al-uluhiyya, lakini rububia walikuwa wanaikubali. Sasa anakuambia shekhe, thumma, kisha pamoja na kukiri kwao tauhidul uluhiyya na kupinga kwao tauhidul uluhiyya, na kama walivyokuwa wakimuomba Allah subhana lailan wa nahara, pamoja na yote haya, thumma minhum, kisha hapo miongoni mwao, man yad'u almalaikata, walikuwa wakiwaomba malaika, liajli salahihim, kwa ajili ya kutengenezewa mambo yao, wa qurbihim min Allah, na kutafuta ukaribu kwa Allah, liyashfa'u lahu, ili wale malaika wawaombee, au yad'u rajulan saliha, au walikuwa wanamuomba mtu mwema, mithla Lati, mfano wa Lat, au nabiyan, au wakamuomba nabii, mithla Isa, mfano wa Isa. Wapo waliokuwa miongoni mwa hao. Shekhe anakuvuta kidogo kidogo, anazungumza hali za zama zake, lakini kwanza akakurejesha nyuma. Waarafta, na ukafahamu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qatalahum, amewapiga vita. Walikiri rububia, sawa, na walimwabudia Isa. Man Isa? Nabii. Walimwabudia Lata, Saleh, walimwabudia malaika, lakini Rasul alayhi salatu wassalam aliwapiga vita ala hadha shirki, juu ya shirki hii, pamoja na kwamba Isa ni rajulun salih, bal nabii, bal rasul Isa alayhi salam, malaika ni katika viumbe vya Allah alkiram. Pamoja na yote hayo, qatalahum Rasulullah sallam ala hadha shirk wadaahum ila ikhlas alibadati lillahi wahdah, na aliwaita kunako kusafisha na kuitakasa ibada kwa ajili yake Allah peke yake, kama qala Allah ta'ala, fala tad'u ma'a Allahi ahada, musiombe au musiabudu pamoja na Allah yoyote. Fala tad'u, kwa maana msiombe, kwa maana msiabudu pamoja na Allah yoyote, kama yakataza. Waqala ta'ala, na akasema Allah ta'ala, lahu, kwake yeye Allah, da'watul haqqi, kuna dua ya haq, maombi ya haq.
Walladhina yad'una, na ambao wanapeleka maombi, wanaomba, min dunihi, pasina Allah, la yastajibuna lahum bishay'in, hawatawajibu wao chochote, aombe Allah peke yake. Watahaqqaqta, na ukathibitisha wewe, anna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam qatalahum, amewapiga vita. Liyakuna ad-du'a kulluhu lillah, amewapiga vita kwa nini? Ili dua aombe Allah peke yake. Wanadhru kulluhu lillah, na kunadhiria kwa aina yoyote iwe kwa ajili ya Allah. Wadhabhu kulluhu lillah, na kuchinja kwa aina zote za uchinjaji ziwe kwa ajili ya Allah. Walistighathatu kulluha billah, na kutaka uokovu kote kuwe kwa ajili ya Allah. Wa jami'u anwa'i al-ibadati kulluha lillah, na ibada zote ziwe kwa ajili ya Allah. Unalithibitisha, ulithibitishi? Unalithibitisha. Aliwakataza yote haya. Bali waarafta, na ukatambua, ayuha sunniyu, anna iqrarahum bitauhid ar-rububiyya, kwamba kukubali kwa wale walioishi zama za Rasul alayhi salatu wassalam, kukiri kwao tauhid ar-rububiyya, lam yudkhilhum fil islam, halikuwaingiza hilo katika Uislamu. Wa anna qasdahum, na kwamba kusudio lao la kuabudia almalaikata wal anbiyaa wal awliya, malaika, manabii na mawali, yuriduna shafa'atahum, wanakusudia na kutaka uombezi wao, wataqarruba ila Allah bidhalika, na ukaribu kuelekea kwa Allah kwa hilo. Huwa alladhi ahalla dimaahum, ukitambua kwamba hilo la kuyafanya hayo ndo lililohalalisha damu zao, wa amwalahum, na mali zao. Arafta hina idh, utakuwa umetambua sasa at-tauhid alladhi da'at ilayhi ar-rusul, tauhidi waliolingania mitume. Wa aba anil iqrari bihi almushrikun, na ni ipi waliikataa kuikubali washirikina. Utakoshatambua tayari. Hapa anazungumza wale watu wa zama zake walikuwa wanaitakidi juu ya ibada za watu wema, yeye akawarejesha nyuma. Ikiwa Isa alayhi salam walioabudiwa walipigwa vita na Rasul, iweje nyie wale mlioyasema nyinyi kwamba tunawaabudia hawa litaqarrubi washafaa, ndiyo walioyasema wale. Kule kukataa kwao mlichokikataa nyinyi ndio sababu ya kuhalalika damu zao na mali zao. Walikataa tauhidul uluhiyya na nyinyi mnaikataa tauhidul uluhiyya. Na hayo ndio ambayo masufi wanayo. Tauhidul rububiyya masufi hawakatai, lakini tauhidul uluhiyya masufi wanakataa. Na miongoni mwa masufi ni tablighi. Tablighi wakija kukwambia dawa yao ndio hiyo hiyo, miti kaiumba Allah, samaki kaumba Allah, bahari yote ni ya Allah, wewe ni wa Allah, unafanya haja sababu Allah. Allah nani hajui haya? Anakuja kwambia, hebu nikuulize, mfano bahari yote kikauka itakuwaje? Kauka, kiama tayari, fanyaje sasa? Unaamka asubuhi mitoto imekatika hiyo, hamna mtu hata mmoja duniani, itakuwaje? Tusubiri iwe, tutajua. Basi ujue Allah ni mkubwa, kaumba kanini, nani hajui? Aqarra hadha Abu Jahl wa Abu Lahab wa Amru wa Walid ibn al-Mughira, wote walikiri hili, ndio tauhidi walioikubali. Lakini uluhia ndio lengo letu, uluhia ndio da'wa ya mitume wote. Wa hadha at-tauhid, na tauhidi hii huwa maana qaulika, ndio maana ya kauli yako unaposema la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Na tauhidu ambayo waliikataa walipoambiwa qulu la ilaha illa Allah, walisemaje? Aja'ala al-alihata ilahan wahida aba, walikataa wakusema ile la ilaha illa Allah, walifahamu kwamba hii ni tauhidul uluhiyya. Fa innal ilaha indahum, ilaha kwa wao Huwa alladhi yuqsadu li ajli hadhihi al-umur, ni yule anayekusudiwa kwa haya mambo yepi ya rububia, sawaan kana malaka, akiwa ni malak au nabia au waliya au shajaratan au qabran au jinniya, wote wafaa kuabudiwa hawa, wote wafaa kuombwa. Lam yuridu anna al-ilah huwa al-khaliq, wanaposema al-ilah huwa wakusudii al-khaliq. Sema ilahana, wao wanaposema hivyo wakusudia al-khaliq, wanakusudia sio al-khaliq, sio ar-raziq, sio al-mudabbir. Haya wanafahamu ni Allah peke yake ndio al-khaliq ar-raziq al-mudabbir. Lakini al-ibada, ad-du'a, al-istighatha, al-isti'ana yajuzu ila al-malak, yajuzu ila al-mayyit, yajuzu ila al-mayyit, wanakubali hilo wao. Fa innahum ya'lamuna anna dhalika lillah, wanafahamu kwamba al-khaliq wal-raziq wal-mudabbir ni Allah peke yake, kama qaddamtu lak, kama nilivyotanguliza maelezo kwako. Wa innahum ya'nuna bil ilah, wanakusudia ilah ma ya'ni al-mushrikuna fi zamanina bilafdhi sayyid, wanakusudia washirikina wa zama zetu kwa tamko la sayyid. Ukimsikia msufi anasema sayyiduna, wanakusudia ilahuna. Umeelewa? Ukimsikia msufi anasema sayyidu fulan, manake ilah fulan. Haya maneno ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, bali unakuta katika maelezo yao, sababu ikiwa mpaka unakwenda kumuomba msaada, ta'taqidu tasarrufati, unaitakidi kwamba ana tasarrufati, huyu anaweza kuniondoshea hii dhiki. Nakumbuka ile kisa cha yule mama cha uongo tu, kisa unasema wao, mama alikuwa kavamiwa huko kwenye mabonde huko na majambazi, akaita ya Sheikh Abdul Qadir, kaita Sheikh Abdul Qadir yupo kwake atia udhu, kasikia sauti ya mama huyo, ataka uokovu huyo, akavua kiatu Sheikh, akarusha, akaendelea kutia udhu. Ile kiatu kikaenda kule kikawapiga vichwani wote wale wakafa. Kiatu kikarudi, Sheikh akavaa. Ni hadithi ya pauka pakawa. Kana watoto kwa hadithi ya story kama hizi, wanakaa watu wazima na ndevu zao wanahadithi na story kama hizi. Sayyid manake ni muabudiwa wao. Faatahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akawajilia wao mtume sallallahu alayhi wasallam, yad'uuhum ila kalimati at-tauhid, anawalingania katika kalimatu at-tauhid, wa hiya la ilaha illa Allah. والمراد من هذه الكلمة معناها لا مجرد لفظها, na muradi wa tamko hili maana yake si mujarrad wa kutamka tu, kasema la ilaha illa Allah. Tamko hili tunapolitamka tunaelewa lina arkani zake, lina ruknu mbili, lina shurut zake, ala khilafi baadhi ahli alilm juu ya 7 au 8, lina nawaqid zake 10, zote uzijue. Ndio maitamka kwaje la ilaha illa Allah. Arkanuha wa shurutuha wa nawaqiduha. Wewe umelitamka kweli la ilaha illa Allah. Kama bado hujazifahamu hizi, haraka usiku wa leo uzijue arkanu kalimati tauhid wa shurutu kalimati tauhid wa nawaqidu kalimati tauhid. Mambo matatu yafahamu kuhusu la ilaha illa Allah, sikuitamka tu. Walkufaru aljuhal, na makafiri wajinga, ya'lamuna anna murada an-nabiy biha sallallahu alayhi wasallam bihadhihi alkalima, wanajua kwamba muradi wa mtume sallallahu alayhi wasallam kwa tamko hili huwa ifradullahi ta'ala, ni kumpwekesha Allah ta'ala, bitaalluqi bihi, kwa kujifunga nalo tamko hilo, kujifunga na hiyo ibada hiyo au itikadi hiyo au imani hiyo, ukajifunga nayo. Sio wasema la ilaha illa Allah, kitaka kuomba dua waelekea huko kwenu kwenye mzimu wenu, huko kwenye pango aliloliacha babu yenu kwenda kuomba, bado hujasema la ilaha illa Allah. Walkufru bima yu'badu min duni llah, na maana yake ni kukanusha kila kinachoabudiwa pasi na Allah. Walbara'atu minhu, na kujiweka mbali na hicho. Ndio umesema la ilaha illa Allah, unamwabudu Allah peke yake kwa anwa'ul ibada. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, Lamma qala lahum, zama Rasul alayhi salatu wassalam alipowaambia washirikina, qulu, semeni, la ilaha illa Allah. Qalu, wakamjibu, aja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Tazama swali au tazama maneno walioambiwa waseme na majibu nini. Hawaambiwa, hakuambiwa qulu Allahu wahid, wala kuambiwa qulu ilahan wahid, wameambiwa semeni la ilaha illa Allah. Lakini wao wanafahamu ukilisema hili umejifunga, usiabudu yoyote, usimuombe yoyote, usimtake msaada yoyote, usimtake wokovu yoyote, usichinje kwa ajili ya chochote, usikinadhiri kwa ajili ya chochote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walipoyafahamu hayo, kuambiwa tu, wakasema aja'ala al-aliha, huyo yeye anataka afanye miungu yote ilahan wahida, yani waabudiwa wote awe mwabudiwa mmoja tu. Ndivyo alivyoambiwa yeye. Lakini ndio muradi wa maneno ya neno la ilaha illa Allah, ndio muradi wake. Wamefahamu wajinga hawa. Sasa masufi wao wajiita Waislamu hawajui maana hii, wamefahamu washirikina makafiri. Inna hadha la shay'un ujab, hakika hili jambo ni la ajabu sana tuletea Muhammad huyu. Fa idha arafta, ukifahamu wewe Muislamu sunni, anna juhala al-kuffari, wajinga wa kikafiri, yaarifuna dhalik, wanafahamu maana hiyo. Falajab, jambo la kustajabisha, mimman yad'i al-islama, anayejidai kwamba yeye ni Muislam, wa huwa la ya'rifu min tafsiri hadhihi al-kalima, na hajui maana tafsiri na bayani ya neno hili. Ma arafahu juhalu al-kuffar, muradi na maana tafsiri walioifahamu wale wajinga wa kikafiri. Bali yadhunnu, bali anadhani huyo anadai Uislamu, anna dhalika huwa at-talaffudh bihurufiha, kwamba muradi na makusudio utamki kwa herufi zake tu, min ghairi i'tiqadi alqalbi li shay'in min almaani, pasina kuitakidi chochote katika maana neno hili. Jambo la kijinga sana. Walhadhiqu minhum, na yule mjuzi ndo mjuzi ndo mbobezi kwa wao, yadhunnu, anadhani, anna ma'naha, kama maana yake la ilaha illa Allah, la yakhluqu wa la yarzuqu illa Allah wala yudabbiru al-amra illa Allah. Ndo kajitahidi huyo, ndo kajitahidi anata tafsiri hii. Fala khaira fi rajulin juhali al-kuffari a'lamu minhu, hakuna khairi kuhusiana na mtu mjinga kafiri mjuzi kuliko muislamu aliyesufi. Sasa hawa ndio hali zao zilivyo, yani msufi mbele ya ahlus sunna wal jamaa hana thamani kiakili kuliko Abu Jahal na Abu Lahab. Ni maneno ya Sheikh, sio maneno yangu. Sawa, maneno ya Abul Fadhl Allah amhifadhi, kosa langu itakuwa kunukuu maneno ya Sheikh, sijasema mimi. Bimaana la ilaha illa Allah. Idha arafta, ikiwa umefahamu wewe, ma dhakartu laka ma'rifata qalbi, niliyoyataja kwa ufahamu wa moyo wako, wa arafta shirka billah, na ukafahamu shirka kumshirikisha Allah, alladhi qala Allah fi, ambayo Allah ameisemea shirki, inna Allah la yaghfiru, hakika Allah hasamehi, an yushraka bih, kushirikishwa, yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe chini ya dhambi ya shirki kwa mtakaye. Wa arafta dina Allah, na ukafahamu dini ya Allah, alladhi arsala bihi ar-rusula, aliyowatuma nayo mitume, min awwalihim ila akhirihim, kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho. Alladhi la yaqbalu Allahu min ahadin dinan siwa, ambayo hakubali Allah kutoka kwa yoyote dini isiyokuwa hiyo. Wa arafta, na ukafahamu, ma asbaha ghalibu nnas, waliokuwa nayo kwa sasa watu wengi, fihi min aljahli bihadha, ya ujinga wa hili, afadaka faidatain, wewe Muislamu ahlus sunna wal jamaa utapata faida mbili. Ukifahamu shirki na ukaifahamu tauhidi utapata faida mbili. Faida ya kwanza, alfarahu bifadlillahi wa rahmatihi, furaha ya fadhila za Allah na rahma yake. Wewe ukiwa mtu wa sunna, hiyo ni fadhila ya Allah iliyo juu yako.
Hiyo ni rahma na huruma ya Allah iliyo juu yako, kwenye wengi amekuchagua wewe. Kama qala ta'ala, qul bifadlillah wa birahmatihi, sema kwa fadhila za Allah na rahma zake, fabidhalika, kwa hilo, falyafrahu, wafurahi, huwa khairun mimma yajma'un, ni bora kuliko yale wanayokusanya. Ili ya mwanzo kuna furahi kwamba mimi nimeepukana na shirki, ni naifahamu tauhidi, furaha hiyo itunze, ni neema hiyo. Wa afadaka aidan, na unapata faida vile vile, alkhawf alazim, unapata hofu kubwa. Fa innaka idha arafta, hakika wewe ukishafahamu, anna alinsana, kwamba mtu yakfuru bikalimatin yukhrijuha min lisani, anaweza kukufuru kwa tamko moja ambalo atalitoa kutoka kwenye ulimi wake. Waqad yaquluha wa huwa jahilun, na huenda akalisema hali ya kuwa ni mjinga. Fala yu'dharu biljahli, akawa hapewi udhuru kwa ujinga. Waqad yaquluha wa huwa yadhunnu annaha tuqarribuhu ila Allah, na huenda akalisema neno hilo hali ya kuwa anadhania kwamba lamkaribisha kwa Allah Ta'ala, kama dhanna almushrikun, kama walivyodhani washirikina, khususan in alhamaka Allahu ma qassa an qaumi Musa, hasa hasa ikiwa Allah amekupa himma yake yale aliyoyasimulia kuhusu watu wa Musa, maa salahihim wa ilmihim, pamoja na kutengenea kwao na ilmu yao, atahum annahum atauhu qailin, kwamba wao walimjilia Musa alayhi salam wakimwambia ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tujalie tufanyie sisi muabudiwa kama walivyokuwa nao wao muabudiwa. Utaingia hofu kwa Allah kwamba nijichunge, huenda nikasema neno nikakufurishwa kwa neno langu. Kwa utajichunga sana kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda nikakufurishwa kwa kusema maneno madogo sana. Wale waliokufurishwa, qul la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, Allah anawaambia msiseme chochote, msitoe udhuru, mmekufuru baada ya kuamini. Maneno yao alisema maneno gani ilikuwa? Ni kusema kwamba hatujapata kuona sisi watu wanapenda kula kama watu wa Muhammad, waoga katika vita, wavivu. Wasema nastahzi istihzaan. Sasa ufanye istihza kwenye aya za Allah, kwenye shairillah, huenda mtu akakufurishwa kwa kusema tu vikanzu vikanzu hivyo, sijui madevu madevu. Hii ni shaira min sha'airi alislam. Utatahadhari Muislamu muwahhid sunni kwenye maneno yake, atatahadhari na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahina idh, wakati huo, ya'dhumu khawfuk, itakuwa kubwa hofu yako, wa hirsuka, na pupa yako, ala ma yukhallisuk, kuyaendea yale yatakayokusafisha, min hadha wa amthalihi, na hili na mfano wake. Na mwisho, wa'lam, faham, anna Allah subhanahu, kwamba Allah subhanahu min hikmatihi, katika hikma zake, lam yab'ath nabiyan bihadha at-tauhid, hakumtuma mtume yoyote kwa tauhidi hii, illa ja'ala lahu a'da, isipokuwa alimwekea adui. Kama qala Allah ta'ala, wakadhalika ja'alna likulli nabiyin, na hivyo hivyo ndivyo tunavyofanya kwa kila nabii, aduwan, tunamwekea adui, shayatin al-insi, shaytani wa kibinadamu, waljinni, na wa kijini, yuhi ba'dhum, wakipeana maelezo na kufunuliana maelezo baadhi yao, ila baadhi, kwa baadhi yao, zukhruf alqawl ghurura, kupamba maneno ya uongo na ya kughuri. Waqad yakunu li'a'da'i at-tauhid ulumun kathira, ayuha at-talaba, sikia maneno ya Sheikh, waqad yakunu li'a'da'i at-tauhid ulumun kathira, huenda maadui wa tauhid wakawa na elimu kubwa nyingi, wa kutubun wa hujaj, wakawa na vitabu na hoja. Kama qala ta'ala, falamma ja'atuhum rusuluhum bilbayinat, zama alipoajilia wao, walipoajilia wao mitume na ubainifu, farihu, walifurahi, bima indahum min alilm, Yale waliokuwa nayo katika ilmu adui. So tuambia masalafi hawajui lugha, wao nahwu wanaijua, fannu ulumul ala huenda wakawa nazo nyingi. Ikiwa ni hivyo itakuwaje? Wala na liqa'un akhar fi usbu' al-qadim biidhnillahi tabaraka wa ta'ala.